Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tupo tunaendelea na vipindi na elimu zetu za aina mbalimbali za kuelimishana na kupeana ufumbuzi. Dr. Chikalamoto ni mtu ambaye anakupa elimu ya kindoto, elimu ya kiakili na elimu ya kitiba. Kwa hiyo vile vile kwa wale ambao wanakuwa wana matatizo mbalimbali, unaweza ukawasiliana na Dr. Chikalamoto akakusaidia matatizo yako na akakusaidia ufumbuzi wako. Lakini elimu ninayotoa kwenye TV yangu na chaneli yangu ni elimu ambayo ni elimu bure kabisa, ambayo wewe ukiwapo nyumbani unaweza ukafaidika. Ukilala, ukiamka, ukimtazama Dr. Chikalamoto utapata faida kubwa sana na utapata ufumbuzi wa majambo mengi yanayokabili katika maisha yako. Siku ya leo ningependa kuelezea ndoto moja ambayo watu wengi wanaota, na hii ndoto inawakuta watu wengi sana. Asilimia karibia 80 huwa ndoto hii lazima unapokuwa katika makuzi yako ukutane na hizi ndoto na ukutane na vitu kama hivi ambavyo nitakavyokuelezea siku ya leo. Kuna hii ndoto ambayo ni ndoto watu wengi wamezoea kuita jinamizi. Watu wengi wamezoea kuita ndoto jinamizi. Jinamizi ni watu wengi wanajua kwamba ni ile ndoto unapokuwa umelala unaota unakabwa, unaota unakandamizwa usingizini. Hiyo ndoto kwa lugha nyepesi nikisema ni jinamizi, watu wengi wataielewa ni ndoto ya namna gani. Na watu wengi wanaichukulia kama hii ndoto ni kwamba ni kitu ambacho kinatokea, lakini nataka niwaelezeni hii ndoto ina uhalisia wake. Hii ndoto ni ndoto halisia. Kuna kitu kinaitwa jinamizi ambao ni jini mbaya, ni jini mbaya ambaye mara nyingi kama huna kinga iliyo bora katika maisha yako, katika mwili wako, unaweza kukuta unapata matatizo. Na ndio maana unakuta kwamba mtu anasema amekufa ghafla usingizini, amepoteza uhai akiwa usingizini, kwa sababu anaweza anakapitiwa na huyu jini jinamizi pasipo mtu yoyote kuelewa kwamba huyu kitu gani kimeshamuondoa. Unakuta watu wanahangaika, wanaanza kusema mbona huyu ndugu yetu amekufa ghafla, mbona huyu mtu kapata matatizo ghafla. Unakuta unaanza kuhamaki, wengine wanaanza kuenda hata kwa wataalamu. Wakifika kwa wataalamu ambao sio waaminifu, wanaanza kuambiwa kwamba ndugu yako labda kapotea msukule, ndugu yako kachukuliwa, kisa ameondoka katika mazingira ya ghafla. Nataka kuwaeleza kwamba vifo vingine vya ghafla si vifo ambavyo moja kwa moja mtu vinapotokea unahusisha kwamba huyu mtu kachukuliwa katika mazingira tatanishi. Vipo hivyo, hiyo hali ipo. Lakini nataka kuwaeleza kwamba hata huyu jinamizi anasababisha hivyo vifo, anasababisha haya matatizo ya mtu kwamba ameamka asubuhi, mtu mbona jana tuliamka naye, mbona jana tulikuwa tunapiga naye story vizuri, lakini mbona leo kapoteza, tumeamka hayupo mwenzetu, kapoteza uhai. Jua kwamba huyu jinamizi kazi yake ni jinamizi, ni kiumbe ambacho kinaweza kikatoa uhai wako muda wowote usipokuwa na kinga. Sasa hili swala la kinga ni swala la hiari yako na ni swala ambalo wewe utajua ni kinga gani ambayo wewe kwako inakufaa kuweza kuepusha na huyu, kwa sababu unakuta mara nyingi mtu amelala usiku anaota kwamba amegandamizwa na anashindwa kupumua na anakosa hewa, na akikurupuka usingizini anakuta amechoka, anahema, jasho linamtoka kuu sana. Sasa kama ni kitu ambacho si kitu kibaya, kwa nini wewe usiku ulikuwa unakimbizwa? Wewe usiku ulikuwa unafanyishwa kazi ya nzito? Elewa kwamba wewe ulichokuwa unafanyiwa ni kitu ambacho si kizuri katika maisha yako. Kwa unakuta mtu umetoka jasho kubwa sana, jingi sana, unakuta umechoka sana, unahema, ujue kwamba ulikuwa unapambana na huyu jinamizi. Kwa hiyo saa nyingine kama wewe uko na malaika wako karibu wazuri, uko na mizimu ya kwenu inayokulinda, uko na kinga nzuri, umemshinda yule mnyama, anaondoka. Umemshinda kile kiumbe, kinaondoka. Ni kiumbe ambacho kinaleta madhara kwenye familia nyingi na kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ukisha Kutana na hali hiyo niliyokuelekeza, jitahidi kutafuta ufumbuzi. Na sisi binadamu tunashauriwa muda wote tusiishi kama vile tulijileta sisi katika hii dunia, tuishi na tahadhari, na ndio maana kuna vitu vingi tunatakiwa tuvifanye ili tuweze tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu dunia ilivyoumbwa na shetani yupo katika hii dunia. Kwa hiyo dunia na shetani anafanya kazi yake na Mwenyezi Mungu anapambana, amenatuwezesha na sisi kupambana na hao ambao si watu wazuri, ambao wanaleta dhahama katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ukae uelewe, unapokuwa unaishi lazima tafuta kitu ambacho kitakuwa kinakulinda, tafuta kitu ambacho kitakuwa kinakukinga ili usiweze ukaleta shida kwa wale watu watakaokuwa wamebaki, wakajua kwamba wewe umeondoka katika mazingira ambayo wao wakapata shida, wakapoteza fedha, wakapoteza rasilimali kwa ajili ya kitu ambacho ungekifanyia kinga mapema kisingetokea hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi nadhani mmenielewa kwa hiyo ndoto ya jinamizi. Kwa hiyo unapokutana na dalili zote hizo zozote zile zinazoelekea nilizokuelekeza, hebu fanya ufumbuzi au mpigie Dr. Chikalamoto mawasiliano ya 078 499 40 48, utapata ufumbuzi. Na endeleeni kusubscribe chaneli yetu hii, itatupa elimu kubwa sana na itakupa faida kubwa sana. Asanteni kwa kunisikiliza na tuendelee kuwa pamoja katika.